Katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 23, number 12 25. Ukiwa hapo na ungependa kutoa testimony ile Mungu amefanyia, huenda nikakufikia wakati fulani, huenda nikafika hapo wakati natembea tembea, ya kwamba Yesu bado ni yule yule wa leo, wa jana na hata milele, hajawahi badilika. Yesu ambaye alimtetea ya Paulo wakati Paulo alikuwa anataka kuuawa, huyo ni Yesu ambaye pia na wewe atakutetea wakati uko kwa shida. Yule Yesu ambaye alimtetea Paulo wakati walishika viapo akasema, hapana, huyo hamtamuua, huyo Yesu bado yuko hapa. Na huyo Yesu unapomhubiri ukiamini, na wewe utakombolewa, na wewe utasamehewa, na maisha yako itafunguliwa. Somebody say amen. Matendo ya Mitume, huo ni muktasari tu. Matendo inasema namna gani?
Matendo ya Mitume 23:12 inasema, Kulipokucha, Wayahudi walifanya kikao cha faragha, wakala kiapo, hatutakula wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo.
Inasema namna gani? Yes. Aha.
Watu zaidi ya 40 ndio waliokula njama kufanya hivyo.
Watu wangapi?
40.
Walikula kiapo kwa mtu mmoja, hadi watu 40 walikaa wakaongea, wakakaa, wakaona Paulo vile anawaongelesha, wakaona Paulo vile anahubiri Injili, wakaona Paulo vile anaconvince watu, wakakusanyika watu 40. Amen. Unajua watu 40 ni wangapi? Watu 40 najua ni
Basi walikwenda kwa makuhani wakuu na wazee, wakasema, sisi tumekula kiapo kwamba hatutaonja chochote kwa vinywa vyetu mpaka hapo tutakapokuwa tumemuua Paulo.
wakasema,
Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwenu, mkijisingizia kwamba mnataka kupata habari kamili zaidi juu yake.
Sasa wachia hapo kwanza, simalize yote. Ati watu 40, kaa chini chini tu. Ati watu 40, ati wakati Paulo ameitwa na Mungu, Paulo akaanza kuhubiri gospel. Leo nimekuja kutabiria mtu hapa ambaye kuna watu wamekaa mahali wamekula kiapo kwa ajili ya ndoa yako. Kuna watu wamekaa mahali walikula kiapo kwa sababu ya hiyo kazi. Ati kuna watu wamekaa mahali ati wamekula kiapo ati ufutwe kazi. Ati nasema kwamba ati kuna watu wamekaa mahali wanasema lazima ugonjeke. Ati watu wanasema ya kwamba ati hiyo lazima hiyo kazi uko nayo lazima ufukuzwe. Leo nimekuja kukanusha ya kwamba hizo plani wamepanga ati hatashika wewe. Hizo mipango ambayo wanapanga tunajua ni wengi na hata si kidogo, lakini hizo viapo wameenda kukula hazitafaulu kwa jina la Yesu. Ninatangaza hizo viapo ambao wamekula kwa ajili ya usichana wako hazitafaulu. Kiapo haikuli tu kwa kuongea. Kuna watu wanakaanga chini, vile amesema, wengine wanatengeneza ile busaa. Busaa ni chang'aa, ni pombe ambayo inakaa kama uji. Moja, wameweka nyungu, wanakaa round, wanakunywa hiyo busaa, wakiongea maneno, wakitamka watu ambao walikufa, wakiita majina watu ambao walikufa, wakiita majina mababu ambao walikufa, wakiita majina washosho ambao walikufa, wakiita hawa mashosho majina, hizo roho zinashuka hapo mahali, zinaanza kutafuta mtu. Leo tumekuja kukanusha mahali waliapa kwa ajili ya maisha yako, mahali waliweka viapo kwa ajili ya ndoa yako. Leo tunaenda kukanusha. Itakuwa na furaha, na hiyo ndoa itakuwa na kicheko, na hiyo ndoa itakuwa na kila kitu. Kiapo waliweka, leo tunakanusha. Inaweza kuwa ni auntie yako alisema, inaweza kuwa ni girlfriend, ex girlfriend, ulipooleka hapo, yeye alitamani aoleka hapo, lakini hakupata nafasi. Leo tunakanusha. Ugonjwa, uko na umaskini, hiyo nini, hiyo iko kwako. Tunaanza kuchimba huko, ndio tunaanza kuchimba sasa. Tukishaanza kuchimba, tukichimba, tukitingiza kwa mti itaanza kutingizika. Tukiitingiza hivi sasa, tukiitingiza tingiza, inatingizika tingizika. Tunaita mtu mwingine, tunamwambia hebu sukuma kwa mti. Tunaanza kuisukuma ile ambayo imebakia, chochote kilibakia kwako, leo tutasukuma.
Walikuwa wanasema. Amesahau pia yeye alikuwa. Ni Mungu alimtumia akuwe hapo. Sasa Mungu anatumia mtu leo akuwe hapo. Ile mipango amepanga kwa hiyo ndoa. Kuna mtu anasema anataka kupita na bibi yako na bwana yako. Na kuna mtu anasema hiyo kazi ataichukua. Pale kazini mko wengi, lakini mtu anasema huyu mtu nitamalizana na yeye. Kuna mwenye atakuletea kwambie. Ukiletewa, ngojea Mungu ashughulikie. Usishughulike na ngumi.
In the name of Jesus.
Sikiza hii. Kuna wengine wamekula kiapo ya kuiba. Muliiba wawili. Sasa kiapo iko na uhusiano mzuri sana wa karibu na makubaliano ya watu wawili ama watatu kufanya jambo, alafu mwingine asitambue. Sasa wanaswear. Ni kuswear? Si ndivyo? Wanaswear. Ndio unaona kwamba watu wanapoenda kotini wanapatiwa Bible. Usifikirie wote ni wa ukweli. Kweli mtupu. Amen. Wale wenye waliapa kwa hii serikali, nitawatumikia wananchi, takuwa na upendeleo. Wewe umeona ikifanyika? Umeona? Amen. Sasa hii ni fake sana. Lakini kuna ile ya wangwana wale ya kwamba yoyote ambaye anapanga kitu mbaya kwako, kwa jina la Yesu tunapelekea Yesu habari hiyo, tunapelekea Yesu mashtaka. Yeyote anapanga njama mbaya, njama ya magonjwa kwako, yeyote anapanga uaibike, anasema ya kwamba lazima huyu mama aibike, hiyo njama tunaenda kuiharibu in the mighty name of Jesus. Unaenda kuwa mshindi. Watajaribu kutafuta, hawatakupata. Watajaribu kuangamiza, hawatakupata. Watajaribu kufuatana wewe kwa kazi,
wataona tu promotion unaongezwa tu, promotion tu, promotion. Mishahara inaongezwa tu. Watajaribu, wataona tu naongezeka tu, mambo inaenda tu vizuri.
Tunatuma Roho Mtakatifu hata mahali ziko, tunatuma Roho Mtakatifu. Chochote unaongea, mimi nijue unaongea nini. Ukinisengenya, ninakaa na wewe, lakini najua wewe ni mbaya wangu. Ninajua nitakaa na wewe. Ukiniona, kuna wengine wanaonanga pastor wanafikiri ni waoga, si waoga. Ile kitu anakuanga anaongea kwangu, akiniona nasuka. Kwa hiyo nasema,
Lakini mtoto wa ndugu yake Paulo alisikia juu ya mpango huo.
Ai, mtoto wa nani?
Wa ndugu yake Paulo.
Watu wako na Bible kwa hii nyumba? Wangapi wako na Bible?
Ya mtu mahali hapa, wakati wanapanga kumumaliza, ni wewe utapeleka hiyo habari, utaambia dada yangu, wale watu unafikiria wanakupenda, hawako pamoja na wewe. Biblia inasema, na mtoto akasikia hiyo habari, akasikia habari ya kiapo. Maanake watu wamesema hawatakula.
Wewe unafikiria mtu mwenye amesema hatakula kalala mpaka kumaliza mchezo, ameenda kwa madhabahu ya shetani.
Kuna watu naona wako na enemy, hata mahali ambapo umeoleka, kuna watu wanakuchukia. Hata huyo mume wako anaambiwa, "Fukuza huyo bibi, maana huyo bibi ni mbaya."
Amen. Sasa kijana huyo alikuwa wapi? Hebu soma tumalize story. Maana tunataka kuombea mtu hapa. Nimeanza kuona mambo hapa. Nataka kusaidia mtu. Akasema namna gani?
Hivyo akaenda ndani ya ngome, akamjulisha Paulo juu ya njama hiyo.
Sasa kijana vile alisikia wakisengenya Paulo.
Njama ambayo wako nayo, mahali walienda, sisi tumekuja kwa madhabahu. Walienda kwa waganga, walienda kwa kiapo cha madhabahu ya shetani, sisi tumekuja hapa kwa hii madhabahu. Hapa tutakanusha, hapa tutaondoa laana, tutaondoa umaskini, tutaondoa ya madhabahu, tutaondoa ya magonjwa. Kwa hii altar, hapa ndio hiyo mizimu itabakia. Walienda wakachinja, wakatoa kuku, wakachinja ng'ombe. Sisi tumekuja hapa kuanzia leo, Bwana atakufungua. Kuna mtu ametuma
Kuimba ile nyimbo inasema ombea adui ya hiyo nilikataa. Aishi siku. Nilikataa kuimba hiyo nyimbo. Siwezi ombea adui yangu aishi siku mingi.
Na wote nawaombea, wasipookoka wanakufa.
Muulize jirani yako, bwana, kwani wewe useme amen? Kwani wewe ni mganga nini? Muulize, kwani wewe hiyo amen sisikii? Kwani wewe ni mganga nini? Nani? Kuna waganga kwa hii kanisa ama nini? Amen.
Hatuwezi ombea mtu ambaye anaua watu.
Yaani tukimwacha aishi ataendelea kuua.
Kwa hivyo nini inafanyika? Anamalizwa.
Ati kuna mtu alikuwa anataka kuuawa, habari ilipofika kwa mkubwa wa jeshi Amen. Hiyo roho hautakufa na miaka kidogo, lazima ukuwe na miaka mingi. Hautakuwa na ugonjwa wa sukari, ati pressure, kufura miguu. Eh? Hata yote ati shetani amekunyima kunywa sukari. Ati watu wengine wakikunywa sukari, ati wewe unakunywa chai haina sukari. Kwa jina la Yesu, kama ukunywa sukari leo hapa, tunakuombea uende ukunywe chai ya sukari. Amen. Ati shetani amefunga wengine kwa mipango mibaya. Ati uendelee kukula sukuma. Ati nyama ukikula ati unafura mikono. Ati unaanza kujikuna. Hiyo ni mapango ya shetani leo tunatoa. Naomba ukule nyama. Naomba huku nyama inapikwa huku leo. Tunataka tuombee mtu hapo mwenye akule nyama. Akule hapa tumuone zikitoka hizo vidole. Sijui kama inapikwa, nimeongea.
Kutangaza chochote kiliyofungwa kwako, chochote kiliyonenwa kwako, kuna mbinguni, Mungu wa mbinguni lazima anabadilisha. Maisha yako inabadilika, biashara inabadilika, ndoa yako inabadilishwa, watoto wako inabadilishwa, kazi inabadilishwa, huduma yako inabadilishwa. Hautakuwa mtu wa kudharauliwa.
Pastor mtaani watakuona kwa TV. Amen. Watakuona ukihubiri kwa TV. Amen. Kwa YouTube baba tunaonekana sasa. All over. Watakuona ukihubiri hapa kwa YouTube. Na huyu si yule mtaani. Walikuwa wanakuona kiatu moja, wataanza kuona na kiatu kingine umebadilisha. Hata kama sio pesa mingi, endo nunua ya 200, tena nunua nyingine ya 200, tena nunua nyingine ya so. Wakuona tunabadilisha viatu, hata kama si mzuri lakini badilisha. Walikuwa wanakucheka jana, lakini Mungu amefanya kitu. Biblia inasema ya kwamba na mkuu wa jeshi aliposikia njama akasema, huyu hamtamuua. Mungu anasema kwamba hawatakumaliza wale maadui zako, hawatakumaliza. Hiyo kipawa haitamaliza, huyo mume wako hatatoroka, huyo bibi yako hatatoroka. Yeyote alichukua bwana yako akamficha matopeni, tunatuma moto wakose amani. Akaenda kwa uganga.
Kesho akuone tajiri. Yeyote alikuona ya kwamba umemuomba leo pesa, kesho wewe umpatie.
Amen. By the way, nikwambie siri.
Basi mkuu wa jeshi aliwaita askari wawili akawaambia, "Wekeni tayari askari 200, wapanda farasi 70 na askari 200 wa mikuki waende Kaisaria."
Akawaambia nini? Hebu wale watu wanajua hesabu wote walikuwa askari ngapi? 200 plus 200 plus 70 plus 2. Watu wenye walipangwa walikuwa 40, lakini wenye Mungu anatuma kwa maisha yako wanakuja wengi. Ah, la bakataya babosa. Nimesema hivyo, sikia, nimesema hivyo. Walipanga hata ukitembea kidogo, huyo adui yako akikonga mkuki inakutana na hawa malaika. Malaika wanamregeshea. Wanamregeshea. Wanamregeshea akili. Wakisema utagonjeka, wao wanagonjeka wenyewe. Wakisema utafutwa kazi, wao wanafutwa kazi wenyewe. Niliambia mwingine, niliambia kijana akasikia story ati kuna mtu anafinyiliwa. Alipopelekwa kwa Mungu kesi, Mungu kwa sababu mbinguni nasema ma millions na ma millions, ma millions ma angel wako mbinguni. Na hao ma angel ni watumishi wetu.